Na kondakta wake.
Na tukiwa bado kwenye masuala ya utovu wa usalama nchini, viongozi wa muungano wa walimu wa shule za upili na vyuo tawi la Samburu pamoja na wenzao wa NATA wamejitokeza kulaani vikali kisa cha mauaji ya mwalimu ambaye aliuawa na watu ambao wameaminika kuwa ni wezi wa mifugo katika sehemu ya Lesidai, Samburu ya Magharibi. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari mapema hii leo nje ya afisi yao mjini Maralal, viongozi hao wakiongozwa na katibu wa muungano wa KUPPET William Lengoyap wanaitaka serikali kufanyia uchunguzi mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na wahuni ambao waliojihami licha ya kuwepo kwa vikosi vya usalama. Kisa hicho cha mauaji ya mwalimu Joseph Lenyasunya wa shule ya upili ya Baragoi huko Samburu ya Kaskazini kinajiri huku maafisa wa usalama wakiendelea kushika doria katika maeneo hayo yanayokumbwa na utata wa kiusalama.
We have lost a colleague, a very resourceful person, a hardworking teacher, whose parents and community have invested a lot in him, only to be killed in cold blood. The brutal bullet from lawless and notorious bandits has taken away the life of Joseph Lanyasunya. Until his death, he was teaching Kiswahili and CRE at Baragoi Mixed Secondary School, Samburu North Sub-County.
We want the government now to act swiftly and bring peace in this area.
Na si kifo moja tu, tuna nyingine ambayo ilifanyika mwalimu kule Baragoi, na sasa hii tumeiona ni hapa tu Losuk. Ni mwalimu mwenye ni mtanashati, ana familia changa, mkeo hata anafaa kujifungua. Kwa hivyo ameacha pengo sana, na sisi kama walimu tunazidi kulilia serikali ifanye jambo.
Tukiachana na hayo, Mahakama Kuu imesitisha kwa muda agizo la kufutilia mbali usajili wa kanisa la New Life.